Hajibu nuksani kwamba kuna mtu kuwepo kwake atamfanya mtu alikuwa apate fungu kubwa apate fungu dogo, badili ya kupata nusu atapata robo. Tuliangalia jana kama mtu kafariki kaacha mume na huyu mke hakuwa na watoto, basi mume anachukua nusu ya mali ya marehemu mkewe. Kama mke kaacha mtoto awe wa kiume au wa kike, huyu mume atapata robo badili ya nusu. Kwa hiyo kuna mtu kamzuia kutoka kwenye nusu akampeleka kwenye robo. Hiyo ni aina ya kwanza ya kumzuia mtu. Anaweza akazuiliwa mtu asipate fungu kubwa akapata fungu dogo. Lakini aina ya pili ya kuzuia, anaweza akazuiwa mtu asirithi kabisa. Anapofariki mtu akaacha baba mzazi na kaka au dada, kaka au dada hawezi kurithi wakati baba yupo. Baba wa marehemu akishakuwepo hakuna kaka wala dada tarithi. Kwa hiyo baba kawazuia hawa makaka na madada hajibu hirman, kwamba hawapati kabisa. Kwa hiyo hajibu iko namna mbili. Hajibu ya kwanza inapunguza tu fungu kutoka fungu kubwa kwenda fungu dogo, na aina ya pili ya hajibu inamfanya mrithi mwingine asirithi kabisa kwa sababu tu yupo fulani. Sasa na kuna tofauti kati ya hajibu na manu. Manu maana yake mtu kazuiwa asirithi kwa sababu zile tulizozitaja huko nyuma, ema alihusika na mauaji au na kifo cha marehemu hawezi kurithi, au yeye na marehemu dini tofauti hawezi kumrithi. Muislamu amrithi kafiri wala kafiri amrithi Muislamu, au utumwa. Sasa huyu ambaye kazuiwa kurithi kwa sababu ya kizuizi hana athari yoyote kwa watu wengine. Kuwepo kwake na kuto kuwepo kwake hakuathiri watu wengine. Tofauti na hajibu, anaweza mtu akazuiliwa asirithi kabisa, lakini akaathiri watu wengine. Tumesema anapokuwepo baba, makaka na madada hawarithi. Ikitokea kafariki mtu kaacha baba na mama, ndio warithi wake pekee. Fungu la mama ni theluthi, kinachobaki chote ni cha baba. Kaacha warithi wawili tu, baba na mama. Mama anachukua theluthi, theluthi mbili zote ni za baba. Lakini huyu mfano huu, kafariki mtu kaacha baba na mama na makaka wawili au madada wawili wa huyu marehemu. Hawa makaka au madada hawarithi kitu kwa sababu baba yupo, lakini watamzuia mama asipate theluthi, apate 1/6. Pamoja na kwamba wao hawapati kitu, lakini wamemwathiri mama. Badala ya kupata theluthi ya mali, mama atapata sudus, 1/6, kwa sababu tu marehemu kaacha kaka au dada zaidi ya mmoja. Wanafanya fungu la mama linapungua, japokuwa wenyewe hawapati kitu. Hii ndio tofauti. Yule aliyezuiwa kabisa yule kwa sababu ya kizuizi haathiri wengine, lakini aliyezuiwa kwa sababu tu ya uwepo wa fulani anaathiri watu wengine, pamoja na kwamba yeye hatupata chochote kile. Sasa tutawataja kwa ufupi wanaozuia na wale wanaozuiwa. Wa kwanza ni baba. Uwepo wa baba unafanya watu kadhaa wasirithi kabisa hata kama wapo. Wa kwanza anayezuiwa na baba ni babu. Akishakuwepo baba wa marehemu, babu wa marehemu hawezi kurithi. Na wa pili wanaozuiwa na baba ni makaka na madada wa marehemu. Uwepo wa baba utafanya hawa makaka na madada wa marehemu wasipate chochote kabisa. Kama wamezuiwa makaka wasipate kitu, basi na watoto zao, ibnu akhi naye hapati kitu. Baba mwenyewe alizuiwa, maana mtoto ndio kabisa. Pia vile vile katika watu wanaozuiwa na baba ni ammu, baba mdogo. Baba mdogo anaweza kupata nafasi ya kurithi kama baba mwenyewe hayupo, lakini baba mwenyewe yupo, baba wa marehemu, basi baba mdogo, baba mkubwa hawezi kurithi. Na mwanaye pia ibnu ammi naye hawezi kurithi anapokuwepo baba wa marehemu. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye anazuia idadi kadhaa ya watu wasirithi. Kuwepo kwake watu kadhaa hawezi kurithi. Baba kwa maana ya kuwepo kwake, babu hatorithi, makaka na madada hawatorithi, wala watoto zao. Ammu, baba yake mdogo, baba yake mkubwa marehemu hatorithi, wala mwanaye hatorithi. Wote wamezuiwa na baba. Wa pili ni ibnu, Mtoto wa kiume wa marehemu. Huyu sasa ndio anazuia watu wengi kweli, na hata wachache anaoacha warithi wanapata mafungu madogo, afu la kwake linakuwa kubwa. Ibnu, mtoto wa marehemu wa kiume, huyu kwanza anamzuia ibnu ibni, anamzuia mjukuu. Mtoto wa marehemu anamzuia mjukuu asirithi. Ibnu ibni maana yake mtoto wa huyu ibnu mwenyewe. Anapokuwepo baba, mjukuu harithi. Na kuna kanuni moja ya mirathi inasema anayekuunganisha na marehemu akiwepo, huyo huyo anakuzuia. Nasaba yako na marehemu imepitia kwa baba, baba akiwepo hurithi. Na kinyume chake, mfariki mjukuu, nasabu ya babu na mjukuu katikati yuko baba wa marehemu. Anapokuwepo baba wa marehemu kafariki mjukuu, babu harithi. Anayekuunganisha na marehemu akiwepo tu basi huyo huyo anakuzuia, isipokuwa mtu mmoja tu, mama. Watoto ambao wao na marehemu mama yao mmoja baba tofauti wanarithi hata kama mama yupo. Aliyewaunganisha yupo, wanarithi naye. Wa pili anayezuiwa na ibnu, mtoto wa kiume, bintul ibni. Kwa hiyo mjukuu wa kiume na mjukuu wa kike wote wanazuiwa na ibnu. Watatu ni ikhwa, makaka na madada. Marehemu akishaacha mtoto wa kiume hakuna kaka atarithi wala hakuna dada atarithi. Labda huyo mtoto wa kiume awe ana kizuizi, dini tofauti na baba yake, aliritadi, hapo sawa, kesi nyingine. Na wa mwisho al-ammu, baba mdogo hawezi kurithi wakati marehemu kaacha mwanaye wa kiume. Watatu katika anayozuia idadi ya watu ni ibnu ibni, mjukuu wa kiume. Mjukuu wa kiume akiwepo anamzuia ibnu ibni ibni. Anapokuwepo mjukuu, kitukuu hakirithi. Ibnu ibni ni mjukuu, ibnu ibni ibni ni kitukuu. Maana yule wa mbali zaidi hawezi kurithi wakati wa karibu yupo. Lakini pia vile vile al-ikhwa, makaka na madada wa marehemu hawawezi kurithi wakati mjukuu wa kiume wa marehemu yupo, huyu atawazuia pia vile vile makaka na madada. Al-ammu, baba mkubwa au baba mdogo wa marehemu hawezi kurithi wakati marehemu kaacha mjukuu wa kiume. Ibnu ammi, na mtoto wa kiume wa baba mkubwa baba mdogo wa marehemu hawezi kurithi wakati marehemu kaacha mjukuu wa kiume. Wanne, al-akhu shaqiq, naye ana idadi ya watu ambao anawazuia. Akhu shaqiq ni yule kaka ambaye yeye na marehemu baba mmoja mama mmoja, anaitwa akhu shaqiq. Huyu anamzuia kaka wa baba mmoja mama tofauti. Makaka wanazuiana. Kafa mtu kaacha kaka yake ambaye yeye na marehemu baba mmoja mama mmoja, lakini yupo kaka mwingine ambaye wamechangia baba tu mama tofauti. Huyu kaka huyu atazuiwa na yule kaka wa kwanza ambaye yeye na marehemu ni baba mmoja mama mmoja, na mwanaye, na ibnu akhi shaqiq na ibnu akhi li abi, pia vile vile wote wanazuiwa na huyu akhu shaqiq. Ammu, baba mdogo, pia anazuiwa na akhu shaqiq na mwanaye na ukhtu li abi. Kaka wa baba mmoja mama mmoja na marehemu anamzuia dada yake ambayo amechangia baba lakini mama tofauti, anamzuia. Lakini hawezi kumzuia dada yake wa baba mmoja mama mmoja kwa sababu daraja ni moja. Wataungana pamoja, wanarithi pamoja. Kuna kitu kuja kukiona huko mbele inaitwa asaba bil ghair. Watano, al-akhu li abi, kaka wa baba mmoja mama tofauti na marehemu, naye kuna watu ambao anawazuia. Wa kwanza ni mwanaye mwenyewe, ibnu akhi li abi, anamzuia mwanawe, na al-ammu na ibnu al-amm. Hawa ndio watu wanaozuiwa na akhu li abi. Wa sita ni mama, al-ummu. Uwepo wa mama unafanya bibi asirithi. Mama anamzuia bibi asirithi. Sasa hilo ilikuwa ni somo kwa ufupi kuhusiana na hajbu, nani anazuiwa na nani au nani anamzuia nani na nani.
Baada ya kulipitia somo hilo, hebu tuangalie kidogo mirathul hamli, mirathi ya ujauzito. Kafa mtu kamwacha mkewe mjamzito au mama yake mjamzito, inawezekana. Huyu marehemu kama kamwacha mama mjamzito, atakayezaliwa atakuwa ni kaka yake, na kama kaacha mke wake mjamzito, atakayezaliwa atakuwa ni mwanaye. Sasa anaweza kuzaliwa wa kiume au wa kike, wanaweza kuzaliwa wawili, sita, saba. Mlango huu wanazuoni wamezungumza mengi, lakini wakasema ashadhu la yuqasu alayhi, ile ambayo sio kawaida hatuwezi kufanya kuwa ni kipimo. Mtu kazaa watoto saba, hilo ni tukio la pekee. Kipimo ni kwa yale matukio ya kawaida. Mara nyingi watu wanajifungua mtoto mmoja mmoja. Hapo kwenye jinsia tu, wa kiume na wa kike, nao ni jambo la kawaida. Sasa wanasema wanazuoni, kilichokuwa bora zaidi katika ujauzito ni kusubiri mpaka mtoto azaliwe kuliko kuanza kukadiria kwamba atazaliwa wa kiume afu akaja wa kike na mkawa mmegawa. Mafungu yao yanatofautiana. Mtoto wa kike fungu lake dogo, wa kiume fungu kubwa. Mlikadiria wa kike akaja wa kiume. Haya, mlikadiria wa kiume, wamekuja wa kiume wawili. Wanasema kilichokuwa bora zaidi ni kusubiri mpaka huyu mama ajifungue. Hiyo ndio njia bora kabisa. Sasa mpaka hapa napata picha kwamba kama wanazuoni wamezungumzia hata mirathi ya mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake, maana yake swala la mirathi sio la kuchelewesha. Kuna mirathi mingine toka mwenyewe alipofariki ina miaka 10 watu hawajagawana kabisa, haijapita mirathi. Katikati hapo wamefariki watu, wamezaliwa watu. Mwisho wa siku mkija kusema mjadili hiyo mirathi, mnajikuta mko katika mazingira magumu. Mirathi zimeingiliana, kuna watu wamefariki hapo, kuna watu wamezaliwa. Miaka miwili mitatu baada ya kufariki kuna mtu kazaliwa, nadhani na yeye ni mrithi. Ukimwambia sio mrithi hakuelewi, yule alikuwa babu yangu, hakuelewi. Kwa njia bora kabisa kwa yule mtoto ambaye bado yuko tumboni kwa mama yake ni kusubiri azaliwe. Lakini hapo mazingira pia vile vile yanaweza kupelekea kuna mtu ambaye huyo mtoto azaliwe wa kiume wa kike, fungu lake halibadiliki kabisa. Huyo hakuna haja ya kuchelewesha fungu lake, anapewa tu. Mfano, kafariki mtu kaacha mtoto wa kiume mmoja na wa kike mmoja na mke mjamzito. Mke mjamzito maana yake atazaliwa mtoto mwingine wa kiume au mtoto mwingine wa kike. Fungu la mke halibadiliki. Hakuna sababu ya kuchelewesha mirathi yake. Hao wengine wanaweza kusema sawa, wasubiri, anaweza zaliwa wa kiume au wa kike. Na wakati mwingine inawezekana anayesubiriwa kuzaliwa ndio mrithi pekee, au atafanya watu wengi wasirithi. Kafariki mtu kaacha mke, mke mwenyewe mjamzito, lakini kaacha kaka, dada. Hawa kaka na dada wanasubiria huyu anayezaliwa wa kiume wa kike. Akizaliwa wa kiume tu hawapati kitu, akizaliwa wa kike watapata. Kwa hiyo kumbe ni mazingira tofauti tofauti. Wale ambao mafungu yao hayabadiliki kwa namna yoyote, si kwa jinsia wala kwa idadi ya watoto watakaozaliwa, wale huwa wanapewa kabisa fungu lao kwa sababu halibadiliki. Azaliwe mmoja, wawili, watatu, fungu halibadiliki. Wa kike, wa kiume, fungu halibadiliki. Huyu wala hakuna haja ya kusema tusubiri mpaka mtoto azaliwe, kwa sababu fungu lake halina mabadiliko yoyote. Huyu anapewa kabisa. Yu'ta nasibahu man la yataghayyar nasibuhu, yule ambaye fungu lake halina mabadiliko anapewa kabisa. Wale ambao mafungu yao sasa yanabadilika, akizaliwa mtoto wa kiume anapata fungu dogo, akizaliwa mtoto wa kike anapata fungu kubwa. Wa kwanza anayeathiriwa na utaratibu huu ni baba. Kafa mtu kaacha baba mzazi, akaacha na mke mjamzito. Mke mwenyewe maana yake yuko baina na baina. Ikitokea bahati mbaya mtoto kafia tumboni, bahati mbaya na si kwa makusudi kusababisha, mke fungu lake inakuwa ngapi? Tumesoma jana, robo. Akijifungua salama fungu lake ni 1/8, limepungua. Huyu baba huyu, kama huyu mke wa marehemu akijifungua mtoto wa kike, baba fungu lake Ni 1 ya 6, halafu anasubiri kinachobaki. Atapata 1 ya 6, na kwa kuwa kazaliwa mtoto wa kike mmoja atachukua nusu ya mali ya marehemu baba yake, alafu kinachobaki anapewa tena baba. Kinyume chake, kazaliwa mtoto wa kiume, baba fungu lake ni 1 ya 6, basi kinachobaki chote ni cha mtoto huyu aliyozaliwa wa kiume. Kwa hiyo kumbe kuna watu tofauti ya jinsia inaathiri mafungu yao. Hawa sasa ndio utaratibu uko hivi, huwa anapewa fungu dogo. Zinafanywa hesabu mbili. Hesabu ya kwanza tunajalia kazaliwa mtoto wa kiume, inafanya hesabu pale, tunapata jibu, huyu katika hii milioni 50 atapata milioni 5. Hesabu ya pili, kama amezaliwa mtoto wa kike, huyu kama akizaliwa mtoto wa kike kwa hesabu hii milioni 50 atapata milioni 10. Hesabu ya kwanza imetupa jibu 5 akizaliwa mtoto wa kiume. Hesabu ya pili imetupa jibu atapata milioni 10, anapewa 5. Hii 5 inawekwa, inasubiriwa azaliwe ni yupi, wa kiume wa kike. Akizaliwa kike 5 iliyobaki anapewa. Akizaliwa wa kiume basi ile 5 iliyochukua ndio hiyo hiyo. Nafikiri imeeleweka. Zile hesabu zinakuwa mbili, maana katika sura zote mbili, akizaliwa wa kike au wa kiume. Kwa kuwa hesabu inatofautiana, anapewa fungu dogo, hili lingine linawekwa akiba. Maana yake akiba yenyewe anawekewa huyo mtarajiwa atakayezaliwa. Kuna mtarajiwa mwingine akizaliwa fungu lake ni kubwa, mwingine fungu lake ni dogo. Kwa hiyo na yeye anatengewa fungu kubwa. Tofauti sasa hapo. Yule ambaye fungu lake linabadilika anapewa fungu dogo katika zile hesabu mbili. Huyu anayetarajiwa anatengewa fungu kubwa. Tunatarajia huyu mke wa marehemu anaweza kujifungua mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume basi baba atachukua milioni 5, 45 zote za mtoto wa kiume. Akizaliwa mtoto wa kike baba atachukua milioni 10, mtoto wa kike atachukua milioni 40. Kwa hiyo kati ya 10, kati ya 40 na 45 kwa yule atakayezaliwa anatengewa fungu kubwa zaidi, anatengewa 45. Umeona picha mbili tofauti. Baba ambaye fungu lake linabadilika kapewa fungu dogo, huyu anayesubiriwa anatengewa fungu kubwa. Hili hata ikitokea kwamba amekuja wa fungu dogo, atapewa hilo dogo, kile kinachozidi atapewa warithi wengine ambao ilikuwa wanaathirika, hesabu zao zinakwenda zikibadilika badilika. Kwa kifupi, hiyo ndio mirathi ya mtoto aliyokuwa tumboni. Kama nilivyoelezea, nimetoa mfano, inawezekana huyu mtoto aliyokuwa tumboni ima kafariki mtu kaacha mama akiwa mjamzito, maana atakayezaliwa atakuwa ni kaka wa huyu marehemu au dada wa marehemu, au inawezekana kafariki mtu kaacha mke mjamzito, atakayezaliwa hapo atakuwa ni mtoto wa kiume wa marehemu au mtoto wa kike wa marehemu. Na kama nilivyosema kwamba wanazuoni wanasema kilichokuwa bora ni kusubiri mpaka huyu alikuwa tumboni azaliwe, wala kusifanyike mbinu zozote zile za kutaka kuharibu ujauzito. Kwa yeyote yule ambaye anaona kwamba fungu lake linabadilika, kuna watu ambao tumeona fungu linabadilika, anaweza kapata fungu dogo, lakini kuna watu kabisa hatorithi. Kwa ule mfano ambao nimetoa, mtu kafa kaacha mke mjamzito, kaacha na kaka na dada. Kaka na dada wanaangalia, akizaliwa mtoto wa kike watarithi, akizaliwa mtoto wa kiume hawapati kitu. Kwa hiyo kunaweza kukafanyika kitu chochote kile. Haya tunazungumza inaweza yakaonekana kama ni madogo sana, lakini katika uhalisia sio madogo, ni masuala makubwa kweli kweli kuliko maelezo. Huyo marehemu mwenyewe kaacha mali nyingi kuliko maelezo. Tuliwahi kuzungumza darasa za nyuma huko. Kisa kimoja kilitokea katika Bani Israeli. Mtu mmoja alikuwa ni ana pesa nyingi, tajiri, mali nyingi sana, lakini hakubahatika kupata mtoto. Ana mtoto mmoja tu wa kaka yake. Marehemu kaka yake akamwachia mtoto, na ndio mrithi pekee. Ana mali nyingi. Huyu mtoto wa marehemu kaka anasubiri yule bwana afe, mali yote ile ihamie kwake. Akaona mtu mmoja mbona hafariki, miaka inakwenda, jamaa anadunda, afya iko vizuri. Akaona hapa nisije nikaondoka mimi nikaikosa hii mali, akamuua. Kwa hiyo maana nasema hivi vitu tunazungumza unaweza kuona kama ni vidogo, lakini si vidogo kihivyo. Kafariki kaka, kaacha mamilioni ya pesa. Ndio kwanza ndoa yake bado changa, kaacha mke mjamzito. Kaka huyu marehemu anapiga hesabu, akizaliwa mtoto wa kiume sina kitu hapa. Kwa nini asicheze mchezo? Upo uwezekano mkubwa tu Kwa ndio maana nasema hapa, kama itatokea mtoto amefariki, iwe ni kwa kadra ya Mwenyezi Mungu, lakini si kwa sababu yoyote ile ambayo imesababishwa na binadamu. Kwa leo tutaishia hapa. Katika darasa zinazofuatia tumeangalia mirathi alhaml, kuna mirathi almafqud, mirathi ya mtu ambaye kapotea mwaka wa 6, wa 7, wa 10, wa 20, hakuna habari zozote zile. Lakini pia vivyo tukuja kuangalia mirathi alkhuntha. Tumeona mtoto wa kike na mtoto wa kiume mafungu yanatofautiana. Sasa kazaliwa khuntha. Khuntha ni mtu ana jinsia zote mbili, mirathi yake huyu inakuwaje? Hizi ni katika darasa ambazo zitafuatia insha Allah. Taishia hapo, lakini kama kuna sehemu haijafahamika vizuri na mtu anataka kuuliza, falyatafadhal mashkura.